Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha sogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew bwana, mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegea headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo bwana mkubwa Diamondplatnumz juu ya hili ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond bana ameonekana kumsupport mwanadada Zuchu kwenda kufanya surgery ya muonekano, kwa maana kwamba kufanya surgery ya maziwa pamoja na shape bwana, lengo na nia kutengeneza mvuto kwa bwana mkubwa Diamond, ambao baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimrushia maneno mengi sana mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hana muonekano wa kuendana na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba muonekano wake wa shape pamoja na maziwa pamoja na sura pia umekuwa kama vile tofauti na vile ambavyo watu wanatarajia kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba tumeona wanawake ambao walikuwa wakitoka nao bwana mkubwa Diamond akiwa na muonekano wa sura, wakiwa na muonekano wa shape, ikiwemo mwanadada The Boss Lady ni miongoni mwa wanawake ambao walijitengeneza shape, walikuwa na mvuto kweli kweli. Lakini pia mwanadada Tanasha Donna naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao walitoka na bwana mkubwa Diamond katika muonekano huu ambao mashabiki wamekuwa wakiupenda, kwa maana kwamba amekuwa akijitengeneza shape, sura na muonekano kwa ujumla. Lakini pia mwanadada Hamisa Mobetto naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakiwa na muonekano mzuri sana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa kwa mwanadada Zuchu bana, kiukweli amezua gumzo kubwa sana baada ya huu muonekano ambao alikuwa nao na kuanza kuwajibu mashabiki kusema kwamba Diamond bana hapendi muonekano wa wanawake ambao wanajitengeneza, na kusema kwamba Diamond anapenda muonekano wa asili, kwa maana kwamba natural ya mwanadada Zuchu ndio imemfanya Diamond aendelee kumpenda. Sasa baada ya siku ya jana bwana kuvuja kwa video clip pamoja na picha ambazo zikimuonyesha Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu akiwa anajibizana wakiwa kitandani, wakisema kwamba Zuchu bana akimwambia Diamond ya kwamba anataka kwenda kutengeneza muonekano wa maziwa pamoja na shepu, kuwaziba midomo wa mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii kuonekana Zuchu hana muonekano huo, na Diamond ilionekana kwamba kama vile amemuunga mkono mwanadada Zuchu na kusema kwamba aende kufanya hiyo surgery na yeye atamgharamia pesa za kufanya hiyo surgery, kwa maana kwamba atengeneze maziwa, atengeneze sura, lakini pia atengeneze mvuto wa shape ambao utawaziba midomo wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki walikaa kutaka kutarajia muonekano wa mwanadada Zuchu ukibadilika bwana, kwa kutengeneza hiyo sura, shape pamoja na maziwa siku kadhaa zijazo. Sasa baada ya yote bana ambayo ameendelea kwa mitandao ya kijamii siku ya leo bana, kwenye moja interview ambayo amefanya mamake na Zuchu, alidokezewa juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu anataka kwenda kufanya surgery ya muonekano ili watu wazidi kumtengenezea mazingira kuonekana kwamba anaendana na Diamond, kitu ambacho amekijibu mama yake na Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea ni kumwambia Diamond bila uoga kusema kwamba akome hiki ambacho anataka kukifanya kwa mtoto wake, kwa sababu watu kutoka Zanzibar bwana hawana mambo kama hayo ambayo kama vile wao watu kutoka bara wamekuwa wakifanya mambo Tanzania bara ambao wamekuwa wakifanya mambo ya kutengeneza muonekano bwana wa shape pamoja na sura, kwa maana kwamba Zanzibar bwana ni wanawake ambao wamekuwa wakiumbwa hivyo hivyo natural na wanaume wamekuwa wakiwapenda. Sasa kwa hiki ambacho Diamond anataka kukifanya, akome asije akaja kuniharibia mtoto wangu juu ya huu muonekano, kwa sababu nasikia haya masajali kiukweli yamekuwa yakiwaumiza sana na baadhi ya wadada wamekuwa wakilalamika kujutia kwenda kufanya hii surgery. Na miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakilalamika sana kwa mitandao ya kijamii ni Muna Love bwana, ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakilalamika sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kwenda kufanya surgery na kuanza kuonekana kwamba labda kama vile wamepata mateso juu ya huu muonekano ambao wamekuwa ukiwavutia watu siku moja, lakini baadaye wamekuwa wakiuzoea. Sasa mama yake na Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, ameamua kumchana makavu Diamond bila uoga juu ya hiki ambacho kinaonekana kwa mtoto wake, na kusema kwamba kama amemchoka mtoto wake ni bora aachane naye kuliko kumtengenezea mazingira ya kumtesa mtoto wake juu ya huu muonekano ambao anataka kwenda kuutengeneza, huenda ikawa labda ukamsababishia matatizo makubwa huko mbeleni, ikiwemo makansa na mambo mengi sana ambayo huenda atakuja kumtokea mtoto wake Zuchu kipindi hicho. Huenda akawa labda Diamond akawa labda amemwacha au labda Diamond ameshakufa, labda mwanadada Zuchu akawa anaendelea kuteseka juu ya muonekano. Kweli ni kwamba mama yake na Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, amechukizwa vibaya sana juu ya uamuzi wa Diamond kumruhusu mwanadada Zuchu kwenda kufanya surgery na kusema kwamba haitatokea Zuchu kwenda kufanya surgery, kwa maana kwamba mama yake na Zuchu ametengeneza mazingira ya kumfanya mtoto wake asiende kufanya surgery kabisa juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mama yake na Zuchu bana kuzungumza kauli kama hiyo, kiukweli mashabiki wamemrushia maneno kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba ndo mkome, kwa sababu mmekuwa mkimng'ang'ania Diamond kutokana na muonekano wa pesa ambazo kwa nazo, lakini pia umaarufu utawaponza, kwa maana kwamba siku zote bana, sehemu yoyote yenye mafanikio lazima kuwe na changamoto. Hizi sasa ndio changamoto ambazo ataenda kupitia Zuchu endapo kama atafanya hii surgery. Ni heri sasa uwahi kumtengenezea mwanao mazingira, aachane na bwana mkubwa Diamond mapema ili asiendelee kwenda kupata haya ambayo ataenda kumtokea Hapo mbeleni. Na ukweli ni kwamba Diamond sidhani kama anampenda Zuchu, na ndio maana ameamua kukubali kwenda kufanya surgery, hali ya kuwa anafahamu kwamba surgery zina madhara makubwa sana kwenye maisha ya wanawake siku za mbeleni. Kwa hiyo inaonekana kwamba Diamond kiukweli kwa Zuchu sidhani kama anampenda, na ndio maana ameamua kufikia hatua ambako kutengeneza mazingira ya kuwaunga mkono wa mashabiki ili kwenda kutengeneza mazingira ya surgery. Sasa huenda kama Diamond ametengeneza mazingira ya kumchoka mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kama Diamond alimsupport tu Zuchu kama vile kutengeneza mazingira ya yeye mwenyewe Zuchu kuonekana kwamba kama vile asikwazike kutoka kwa Diamond, ndio maana aliamua kutengeneza mazingira kama hayo. Lakini huenda kwa labda Diamond hapendi kumuona Zuchu akaenda kufanya surgery, kwa sababu kama Diamond angekuwa anapenda wanawake wa surgery, alishaachana na wanawake wengi sana ambao wamefanya surgery wakiwa na muonekano. Kwa nini alikuwa akimng'ang'ania mwanadada Zuchu? Kwa hiyo mashabiki wameonekana kwamba kama vile wakimtetea bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo anaendelea kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond alitengeneza mazingira ya kumtengenezea mazingira Zuchu ili aende kufanya hii surgery kwa ajili tu ya kumridhisha, kumfurahisha mwenyewe Zuchu, lakini sidhani kama alikuwa serious juu hiki ambacho kimeonekana kwenye video ambayo ikiwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, na wengine kusema kwamba sidhani kama ni kweli hili litatokea, huenda kwa labda ikawa tu ni trending ambayo ameamua kuitengeneza ili waendelee kujipatia umaarufu, kwa sababu Diamond bwana mwanadada Zuchu wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza trending sana kwa mitandao ya kijamii, mpaka mashabiki kusema kwamba wameshawazoea. Sasa kwa hili inabidi tu wastuke kuonekana kwamba labda Diamond na Zuchu kuna kitu ambacho wanataka kukifanya, ndio maana wameamua kupitia hii trending ya kwenda kufanya surgery ili waweze kumake umaarufu kwa mitandao ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu, Bibi Juma Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, cha kumwambia Diamond ya kwamba amkome mtoto wake asimharibu, kama amemchoka ni bora amwache. Nadhani kwamba anamaanisha hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu, au ni ile ile tu trending ambazo zimezoeleka kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu, mama yake na Zuchu pamoja na mama yake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, ili kutengeneza hizi attention kwa mitandao ya kijamii. Drop a comment hapo chini kama unaamini kwamba mwanadada Zuchu anaweza kwenda kufanya surgery kweli juu ya haya ambayo anaendelea, au imekuwa tu trending tu kama tulivyowazoea Diamond bana, mwanadada Zuchu na Wasafi kwa ujumla wamekuwa ni watu ambao wamezoea trending kwa mitandao ya kijamii. Drop ya comment kama nilivyokuambia hapo, tutakutana video. I hope enjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media. Kwa wakati ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.